Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Biadillati tafsiria, tupe dalili kwamba ukisema hivyo itakubalika, pamoja na kuivunja zile dalili za Shafii mwanzo alizozieleza Sheikh Yusuf. Anasema tafsiri ya aya ni halali, tafsiri ya aya ni halali, anasema si halali. Ile tafsiri aliyoeleza Sheikh Yusuf kwamba mwanadamu hanufai kwa alichokifanya, anasema si halali. Tunajibu hivi, kuna marajii tafsiri, marejeo ya mwanzo ya tafsiri Qur'an wenyewe. Tupe aya iliyotuambia tafsiri hii sivyo. Wanachuoni wanatuambia hivyo. Rejea hata katika bahati nzuri hata sawa inatueleza. Lakini hakueleza kwa upana, rejea. Marejeo ya kwanza ya tafsiri ni Qur'an. Tupe aya iliyotuambia tafsiri hii sio. Hukupata marejeo ya pili ya tafsiri ni ahadithi. Tupe hadithi inayosema kwamba hii tafsiri sio. Hukuikutia huko, anasema kaulu sahaba, kauli za masahaba, tupe inayosema hivyo. Hukuipata, turejee katika kauli tabi, tupe tabi aliyesema hii sio. Hukuipata, unarejea katika nini? Katika lugha. Watu wengi wanaiponda lugha, lakini ukumbuke kama lugha ni kitu kikubwa sana katika dini ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba Qur'ani tumeteremsha kwa lugha ya Kiarabu ili mjue. Kwa hivyo ujue lugha ya Kiarabu ni hoja. Tupe marejeo ya tafsiri, tushakupa marejeo haya, utuanzishie moja lipi lililokataa. Bahati nzuri Ibn Kathir akatwambia hivyo hivyo, na Ibn Kathir ni tafsiri ya Maathurati. Bahati nzuri hata Swabuni akatwambia tafsiri hiyo hiyo, tuonyeshe ilipopinga tafsiri hiyo kwamba sio. Kwa hivyo hatukubaliani nawe kwa tafsiri hiyo ni ijmaa. Halafu tunakuomba utunakilie ijmaa hiyo kwamba tafsiri hii sio. Imetolewa kitabu gani mashuhuri? Ni Majmuu, Mughni al-Muhtaji, au umekutia katika Fathul Azizi, au umekutia katika kitabu Al-Mughni, au umekutia kitabu chochote kile, tueleze.
Shekhe, kwa mujibu wa wakati dakika zako zilizobakia ni 4.
Tueleze ijmaa haichukuliwe vyote, tunataka tuashirie kitabu ijmaa ilipopatikana kwamba haifai tafsiri hiyo. Halafu anasema nadhiri inasihi kwa kufanyiwa, yani mtu kama alikuwa na nadhiri ya kufunga hakufunga, inafaa kufungiwa. Alikuwa na nadhiri ya pengine kutoa sadaka hakutoa, inapaswa kutolewa. Tunakwambia na sisi tunakubaliana na wewe kwa sababu ziko istishhadi zinazosema hivyo. Kwa hivyo, lakini suala la kusomewa Qur'ani ukatuambia kwamba nalo ni katika yale atakayofanyiwa, hatukubali nawe mpaka utupe hoja. Usichukue hoja ya hususi inazungumza kitu hasa kitu fulani ukatupeleka kwingine. Je, kama utakuwa unakwenda hivyo hivyo, tukwambie mtu alikuwa haswali kisha kufa tumswalie kwa sababu inafaa kufanyiwa nadhiri? Mtu alikuwa hafungi Ramadhani na sisi tumfungie? Mtu alikuwa si Muislamu na sisi tumtolee shahada na itamvalia? Tupe hoja, usichanganye. Kuna hoja za hususi na umumi. Kwa hivyo tunarejea. Imam Shafi'i anasema al-fiqhu ilmu bi ahkami shar'iyya bi adillatiha tafsiriyya. Tusiletewe taklidi, tunataka fiqhi iwe kauli ya wanachuoni na hoja tafsiria, ama kitabu au sunna au ijma au kiasi jadid. Sio kila kiasi inafuatwa, kiwe kiasi jadid. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Jina langu Rashid Saleh Nasr, nimesoma Al-Madrasa Saidia Al-Islamia Wete Pemba, ni mkazi hapa Kengeja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa sara ala nahjihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, enyi Waislam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi hoja yangu naeleza ya kwamba Qur'ani au khitma ikisomwa, msomaji ikiwa ni mtoto wa mzee au mtoto wa maiti au si mtoto wa maiti, lakini akakusudia thawabu zake zimfike maiti, Zitamfika apendavyo Mwenyezi Mungu. Ikiwa kakubaliwa ule usomaji wake, zitamfika. Hoja zangu mimi najibu hivi kwamba amesema Bwana Bakir bin Muhammad Rashum, mwanachuoni wa Jazairi, katika kitabu chake Al-Mujaz fil Janaizi ukurasa wa 82 mpaka 84, maelezo yafuatayo na karibu. Al-a'malu allati tanfa'u al-mayyita, amali ambazo zinamfaa maiti. Moja, maiti zinamfaa amali njema ambazo alikuwa amezisababisha yeye mwenyewe katika uhai wake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu, rawahu Muslim. Kutokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwa hakika amesema Mtume, atakapokufa mwanadamu huwa zimekatika amali zake, ila kutokana na mambo matatu aliyoyasababisha mwenyewe: sadaka yenye kuendelea, au elimu yenye manufaa itakayoendelea kumnufaisha siku hadi siku, kunufaisha watu siku hadi siku, au mtoto mwema atakayemwombea dua. Mtoto akisoma Qur'ani akamwombea dua mzazi wake atapata thawabu mzazi. Hadithi hii imetajwa na Muslim. Anaendelea Shekhe kusema wayantafi'u almayitu bi'amali albirri allati ya'maluha ghayruhu siyama waladuhu. Wayantafi'u almayitu bi'amali albirri allati ya'maluha ghayruhu siyama waladuhu wayuhda lahu thawabuha wahiya, na hunufaika maiti kwa amali njema ambazo anafanyiwa na mtu mwingine, hasa hasa mtoto wake, na akapelekewa zawadi thawabu zake, yaani thawabu za zile amali zilizofanywa na mtu mwingine katika amali.
Anamuombea mtoto mwema, anamuombea dua. Sikiliza uzuri, hayo mambo yote siangumie ya Imam Shafi. Anaendelea kwenye Sahihi Muslim, leo sikikamati sasa hivi nasoma tu, utakwenda fanya reference wewe nyumbani kwa sababu wakati hatuna. Wa amma qira'atul qur'ana, wa amma qira'atul qur'ani, qiraa masdar. Wa amma qira'atul qur'ani, ama kumsomea maiti Qur'ani, waja'alu thawabiha, na kuzijalia thawabu zake lilmayiti, zimfikie maiti, wa salatu anhu, na kumsalia katika huyo maiti, salatu anhu kama Allahumma salli sibi 11 au swala pengine kaacha swala, wanahauhuma, na mfano wa hivyo. Famadhhabu Shafi'i, kwa madhehebu ya Imamu Shafi, wal jamhuru ulamai, na wanawavyoni wengi, la talhaqu, katumia te kwa sababu ni qiraa muannath wa ta'u, talhaqu yani muannath vile vile, bali na bwana tunatumia nahwu, lakini itakuwa hivyo. Kwa hiyo la talhaqu, hakimfikii almayita maiti. Hadithi hii iko kwenye Sahihi Muslim juzuu ya 11 safha 85 mujalladi wa 6. Maelezo hayo kayathibitisha Sheikh Al-Amini mwenye kitabu maarufu kwa Waislamu wote wa Afrika Mashariki kinachoitwa Hidayatul Atfali, sahifa ya 43, mlango unaosema ma yanfa'ul mayiti. Qal, amesema huko ndiko kisoma kwa upesi upesi, nisije kama nasoma karatasi kingine kidogo tu, kwa muda fungua upesi upesi. Tayeb, Bwana Hidayatul Atfali huyu ambaye tunamkubali sote, tunasomeshia watoto wetu, mlango alioweka ma yanfa'ul mayiti, mambo yanayomfaa maiti. Yeye anasema idha mata ibnu adam, atakapokufa mwanadamu, qata amaluhu, katika mali zake, fala yanfa'uhu, wala hafaliwi huyo, min amali nasi, miongoni mwa amali wanazozifanya watu, si wa duai, isipokuwa dua. Mtamjadili halafu baadaye, si mimi lahu, isipokuwa dua kumwombea, watasadduqi anhu, na kumtolea sadaka. Anasema wa amma qira'atul qur'ani lahu, ama kumsomea Qur'ani huyo maiti, wajitimau nasi, na kukusanyika watu, lidhalika, kwa jambo hilo, thalathati ayami, muda wa masiku matatu, fil masajidi, msikitini, kama vile tunavyofanya siku tatu zile, hitima tatu, siku tatu, Asema fadhalika, basi jambo hilo lam yafaluhu Rasulullahi, hakulifanya jambo hilo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, rehema na amani ziwe juu yake, wala sahaba wa mtume hakufanya min baadihi, baada yake. Wa amma jitimau ahli almayiti, ama kukusanyika pamoja watu wa maiti, fi mahali wahidi, katika pahali pamoja, liyaksudahumul muazuna, ili wawakusudie wale wenye kuwataasi, wasanuuhum taama, na kutengeza kwao chakula, linasi, kwa ajili ya watu. Fabid'atun qabiha, ile ni bidaa mbaya sana, qabiha. Tena sema wa yaharumu, na ni haramu hasa atikhadhu taami, kuchukua chakula, linnisai, kwa wanawake, fil buyuti, kuchukua chakula majumbani, wajitimauhunna, na kukusanyika pamoja, fi ayami maatami, katika siku za matanga, thalatha, nyie mnaokao matanga, nyie wanawake hasa na wanaume. Ala kulli hali, sirefushe wakati, mwakatazwa. Wakadhalika, na vile vile yaharumul bukau, ni haramu kulia, birafi sauti, kwa kunyanyua sauti. Kwa hivyo Imamu Shafi na majamhuri ulamai wanatuambia kwamba hitima haifai. Si asemaye ni Yusufu Hamza, hasha lillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Hiyo hadithi sikuifahamu namba
Ndio sasa hivi
185 ilikuwa Sahihi Bukhari, nisikia umetaja namba ngapi? Sahifa ngapi?
kwenye hii hitima
Kuhusu khitma
Sahihu Muslim
kabla yake.
kabla yake hiyo ndio ya kwanza ya mjadalul awwal safha 90.
Ala.
Halafu kuna nyingine kwani ngoja. Kuna safwa tafasiri mjadali wa 3.
Yes.
Sasa sawa Asante sana, jazakumullahu barakallahu fikum.
Yes. Endelea.
Tunaendelea jamani, tayari sasa wakati wa mjadala, kuchangia hoja iliyotolewa na Bwana Yusuf. Kwa hivyo tunaanza upande wa kulia.
Wabarakatuh. Ndugu Waislamu, jina langu mimi naitwa Amr Said Hamadi na Heki Mtambile, na nimesoma humu msikitini kwa mashehe wa humu, sikusoma chuo maalum. Kuhusu usomaji wa hitima juu ya maiti, nitasema chap chap, maana muda hatuna. Asema Sheikh, wayanbaghi lizairi alqubur an yakthura lahu fi hali ziyaratihi iyyahu min alistighfar wa du'a wa tarahum alayhi wa yaqra'u ma tayassara min alquran wa yahdi thawabahu ilayhi. Asema Shekhe, yahitajia kwa mwenye kwenda kutembelea makaburi, kakusudia kwenda kuzuru makaburi, an yakthura lahu fi hali ziyaratihi, akusudie katika kabla kwenda kuwatembelea yao hao min alistighfar, yani awatakie msamaha, wa du'a na waombe dua, wa tarahum na warehemu alayhi juu yao, wa yaqra'u ma tayassara min alquran, tena asome anachoweza katika Qur'an bikadri takati, kiasi ya ukomo wake, wayahdihi thawabahu ilaihi, wayahdi thawabahu ilaihi, awapelekee thawabu za Qur'ani ile kwa wale wa maiti wale. An Abi Umar, imepokewa hadithi na kuna Abi Umar qala, akasema kana Nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Nasaihi Dania ukurasa wa 60, Nasaihi ukurasa wa 60. Waqila waqala wa an Abi Umar waqila waqala, qala, amesema kana Nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume, idha faragha min dafnihi almayyiti, akimaliza tu kuwazika kumzika mtu, wakafa alayhi, akisimama, wakala, akasema istaghfiru li akhikum, yani mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, mumtakie dua ya kuthibiti ya kauli ya kujibu atakapoulizwa na malaika, fa innahu alana, kwamba yeye wakati huu hali tulionao, yusalu, anaulizwa. Rawahu Abu Dauda, imepokewa hadithi hii na bwana Abu Daud, Riyadh as-Salihin, kurasa wa 347. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i katika huo ukurasa huo, yustahabu an yuqraa indahu Ni sunna kusoma baada ya kushazikwa mtu shay'un min alquran, wa in khatamu alqur'ana kullahu kana hasana. Asema ni sunna mtu akishazikwa watu kusoma Qur'an, na kama watahitimisha hikma nzima kusoma hikma nzuri ni bora. Na qala Shafi'i wa yustahabu an yuqra'a indahu shay'un min alquran wa in khatamu alqur'ana kullahu kana hasana. Dhahir Riyadh Salihina ukurasa wa 347.
Kitabu gani hicho?
Kasema Imam Shafi ni sunna an kusoma Qur'ani, wayastahabu an yuqraa indahu, ni sunna kusoma mbele ya kabri pale akishazikwa mtu shay'un kitu min al-Qur'an, wa in khatamu al-Qur'ana kullahu kana hasana. Kadhalika hapo hapo katika Nasaihi baada ya kuleta mlango mzima asema babu sadaqatu anil mayyit wa du'a lahu. Mlango huu unatubainishia kutoa sadaka kwa ajili ya maiti na kumtakia dua. Hapo Sheikh hakueleza maneno yote, lakini kaleta aya. Qala Allahu ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Al-aya hii ni aya ya Qur'an, na pale alisoma hii kwa kubaliwa wale watu muhajirina wengine wale waliokuja jihad washakufa, na akaleta Sheikh aya kama hii Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba kuwatakia msamaha. Je, hiyo itakuwa ni kosa? Akasema aya 10 sura Al-Hashr. Wa Aisha radhiallahu anha, imetokana hadithi na Bibi Aisha radhiallahu Mwenyezi Mungu amwendee. Qala Muhammad bin Ahmad, asema sami'tu Ahmad bin Hanbal yaqulu idha, asema Imam Muhammad, idha dakhaltu al-maqabira, mtakapoingia ndani ya makaburi, na faqra dhalika ahli al-maqabir fa innahu yasilu ilaiha, kwamba zile thawabu zinamfikiria yule maiti. Asema Imam Muhammad, idha dakhaltu al-maqabira, Mansur bin Abdul Hakim anaitwa kufanya hao, mtakapoingia ndani ya makaburi, faqra'u bi fathati al-kitab, somani surat al-Fatiha wal ikhlas na ikhlas wal mawdhatayn na kul a'udhu mbili zile, wajalu thawaba dhalika li ahli al-maqabir, mtake thawabu za kusoma vile ziwendee watu wale watu waliokushazikwa, fa innahu yasilu ilayhi, inafikiria. Falikhtiyaru, asema kauli bora, an yakula alqari, aseme yule msomaji baada firaghihi, baada ya kumaliza kwake, Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu ila fulani. Arshadul Ibad, ukurasa wa 33. Halafu hapa shekhe namshukuru sana, katoa aya hapa, anasema Mwenyezi Mungu alisema wa an laysa al-insanu lil-insani wa an laysa lil-insani illa ma sa'a, kwamba hatulipwi mwanadamu kila jambo alilofanya. Wamekwenda wanachuoni ijmaa, watu wa elimu wasema dhalika batilu, hiyo tafsiri hiyo kuchukulia sema ni batil min wujuhi kathirati, kwa njia nyingi. Asema ahaduha, njia ya kwanza, anna al-insana, hakika mwanadamu yantafa biduai ghairihi, anapata thawabu na kulipwa, atapata manufaa kwa dua ya mtu mwingine. Wa huwa intifau biamali, anapata manufaa basi kwa na amali yake kwa kuondoa dua lighairihi na wengine. Thaniha, ya pili, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume yashfa li ahli almawaqifi fi hisabi, atawaombea watu waliosimamishwa katika uwanja wa hesabu. Lile hakulifanya yeye mtu, unatoka uombeni kwa mtu mwingine, mtu wa pili. Thumma, kisha jambo la tatu, thumma inna ahla aljanna, hakika watu wa peponi, yadkhuluna fil janna, wataingia katika pepo kwa kuombewa dua na mtume kwamba sasa umefika watu na waingie peponi. Thalith, jambo la tatu, thalithuha ahlu kabair, watu wenye madhambi makubwa
Sheikh Amon, kwa mujibu wa wakati bado dakika zako 4.
wataombewa wa athalithu ahlu kabair, katika watu wenye madhambi khaira katu bimahdhi rahmati, Mwenyezi Mungu atawatoa watu katika moto basi na amali yoyote kwa utakasiko wa rehema zake, kwa Mungu hana rehema. Wa hadha Intifau bighairi amali, na haya ni maslahi anayopata mtu pasipo na amali yake. Sadisuha anna aulada almu'minina, watoto wa Kiislamu, yadkhuluna aljannata biamali abaihim, wataingia peponi kwa amali za baba zao. Sabiuha, ya saba, qala taala, amesema Mwenyezi Mungu fi qissati alghulamaini wa kana abuhuma salihan, wale watoto wawili katika sura Al-Kahfi, baba yao alikuwa ni mtu mwema, wale walipata maslahi kwa baba zao na mama zao tu. Thaminuha, sita nane, anna almayit, maiti yashfau bisadaka anhu, kupata manufaa kwa sadaka inayotolewa yeye, wa bil'atqi, na kuacha huru, ukakusudia thawabu zile zifike maiti. Binasri wa sunnati al-ijma'i wal ijma'i. Tasiuha, ya tisa, anna alhajja, hakika ya hija, almafrudha, ya fardhi, yasqutu anil mayiti, inaanguka inapondoka kwa maiti, bihaji waliyihi, kwa kuhijiwa ni mtu ni wali wake, anu kutoka na yeye, binafsi sunna. Ashiruha, ya kumi, anna alhajja almandhura, hakika ya hija ya nadhiri, au sauma almandhura, au fungo ya nadhiri, yasqutu anil mayiti bihaji waliyihi, inapomoka kwa maiti inatuka kwa kuenda kuhijiwa na mtu mwingine, binafsi sunnati. Wa huwa iktifau biamali lghairi, yote haya mtu anapata maslahi kwa amali za watu wengine, si zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Swali ukurasa 100.
Rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana kwamba mchangiaji mwenzetu ndugu yetu kajitahidi kumpinga Imamu Shafii, kwa sababu kauli aliyoizungumza Sheikh Yusuf kazungumza maneno ya Imamu Shafii na jumhuri ulama. Kwa hivyo kwanza namshukuru kwa kumkataa Imamu Shafii kauli yake na jumhuri ulama. Halafu anasema kuzuru makaburi, katoa katika istishhadi zake kwamba kuzuru makaburi, Mtume alikuwa anawaamrisha watu wakazuru makaburi, kwa hivyo unaweza ukasoma na Qur'an. Tunajibu hivi, kuzuru makaburi kuna ushahidi wake wa hadithi. Moja wapo na hadithi inayosema, si kwa sababu kwa bahati mbaya sikunakili hadithi, lakini naikumbukia tu kama hadithi inasema, Mtume anasema kuntum nahaitukum an ziyarati al-qubur fazuruha. Anasema nilikuwa nakataza kuzuru makaburi, zuruni. Huu ni ushahidi wa makaburi tu, usichukue ushahidi wa pale kwingine ukapeleka kwingine. Kwa hivyo makaburi sisi hatujazungumza wala hatuna wasiwasi na Mtume anaruhusu kuzuru makaburi. Haya, katika istishhadi zake ametoa istishhadi ya aya inayosema istaghfiru li akhikum, yani hadithi Mtume alikuwa akishazika anaambia watu, hii hadithi ndio ile maelezo yake mwanzo. Mtume alikuwa akishazika anawaambia watu, anakaa kitambo hivi, alikuwa anaambia watu, sasa muombeeni dua mwenzenu, anaulizwa. Nikumbuka kwa lafudhi kama hiyo. Sasa istaghfiru li akhikum, tunajibu kusoma khitima na dua vitu tofauti, na ziko hadithi nyingi na aya nyingi zinazothibitisha kuomba dua inafaa. Kwa hivyo usichanganye, tunaomba tusichanganye. Tunazungumza kusoma khitima na sio kuomba dua. Kuomba dua inakubalika kwa sababu sisi tumezikutia katika istishhadi za aya na hadithi. Kwa hivyo ni vitu tofauti. Mambo mengine huzichanganya, huwezi kuchanganya kokoto na mchele kwa sababu unapika mseto hata. Mchele uchanganye na maharage kunde. Haya. Kwa hivyo kuna swali lingine nasema kusoma Qurani ni bora. Hizi ni katika istishhadi zake alikuwa anazitoa yeye kwamba kuna maimamu anasema kusoma Qurani ni bora akiwemo Imamu Shafii. Tunakujibu, Imamu Shafii ana kauli nyingi, au tunaweza kusema ana kauli pengine hazipungui mbili kwa uchache, baadhi ya masala, sio masala yote. Sasa Sheikh Yusuf aliyesoma ni kauli ya Imamu Shafii inayosema haijuzu kwa istishhadi ya aya inayosema alaysa lilinsanu illa ma saa. Halafu akachukua ushahidi unaosema idha mata binu adam mpaka mwisho wa hadithi. Hizi ni istishhadi za Imamu Shafii anazoeleza matanga hayafai kwa kauli hii. Sisi tunasema hivi, kama wewe unatumia kauli hiyo aliyosema Imamu Shafii hivyo, sijui kama imesihi au vipi, tuseme imesihi. Tupe Ushahidi wa aya au hadithi aliyotumia katika kauli hiyo ili tulinganishe na huku. Hakuna, tuache. Imam Shafi anasema ikithibiti kauli ya Mtume inapingana na hoja zangu, iwacheni. Tushatoa ushahidi wa aya na hadithi. Huko tutoleeni nako huko. Hakuna, huko ndio yenye nguvu. Haya. Nyingine kasema Shafii kasema ni bora kusoma Qur'ani. Tunamwambia si bora, pamoja na kwamba ni Shafii, kwa sababu kuna ushahidi wa aya na hadithi kwamba hasomei Qur'ani maiti, yani khitma. Sasa akisema ni bora, tunamwambia tupe ushahidi au tutang'ang'ania kwa si bora mpaka hizi istishhadi zetu zivunjwe. Tuvunjieni istishhadi zetu ndio tutasema na sisi ni bora, si hivyo si bora wala haifai. Haya, anasema kuna aya, akatoa aya akasema aya kwa kifupi sikuandika toka mwanzo, lakini nimechukua hii pande kuonyesha kwamba akasoma aya kwa inasema Rabbana ighfir lana. Yani aya inaanzia huko kwamba inazungumzia watu ambao walikuwepo kabla yetu. Tunamwambia hii aya inazungumzia maudhui ya dua, sio kusoma Qur'ani. Usikutie aya inazungumzia maudhui ya somo ukasema na swala ndio hivyo hivyo. Usikutie aya inazungumzia maudhui ya kuzika ukasema inazungumzia maudhui ya kula. Ni mambo tofauti, tusichanganye. Aya inazungumzia dua kwamba inafaa kuwasomea dua. Hitima na dua vitu tofauti. Na ndio maana Imam Shafi akasema hakubali yeye kwamba inamfikia maiti. Tupewe ushahidi huu, sio hii aya hii hapa ilipotumiwa si mahala pake. Kila nasi ina mahala pake. Watu wa sunna ndio hivyo. Anasema Imam Ahmad, anasema vile vile unaweza ukasoma, tutajibu Imam Ahmad kama nilivyokushajibu kwa Imam Shafi, ndio hivyo, haifai mpaka tupewe ushahidi, sio kusema tu, kwa sababu kila mtu anasema hapa inafaa, huyo akasema inafaa, huyo akasema haifai. Je, tufuate? Tunasema kwamba kinachozungumzwa katika elimu ya Kiislamu kiwe na hoja. Imam Shafi anasema hivi katika usul fiqh, kitabu chake cha usul fiqh kinachoonyesha miongozo ya fiqh. Tunaambiwa tunakwenda nje hatukusoma fiqh, lakini nagusia tena kwa ufupi, fiqh inasomwa kwa upana, ni si kwa madhehebu moja. Kwa taarifa, si madhehebu moja, inasomwa kwa upana kwa madhehebu yote ulimwenguni. Kwa hivyo Imam Shafi anasema hivi katika usul fiqh, anasema al-fiqhu ilmu bima'rifati al-ahkam ash-shar'iyya biadillatiha tafsiliya. Fiqh ni ilmu, yani kufahamu hukumu za kisheria za Kiislamu kwa dalili zake kwa upana, kwa uwazi zaidi. Kwa hivyo tusilete hapa kitabu chasema hivi, kitabu chasema hivi, tupe dalili hiyo ndio fiqh. Ukitwambia hivyo, hiyo si fiqh, hiyo taklidi. Hebu rejea katika Majumui juzu ya kwanza umwangalie Imam Nawawi kasema nini fiqh na nini taklidi. Tunataka fiqh, hatutaki taklidi. Kwa hivyo tupe hoja za aya na hadithi mpaka uzipindue hizo. Anasema iliyo bora, na nyingine anasema iliyo bora aseme Mola emfikishie thawabu kwa fulani. Yani mtu akisoma Qur'ani hitima ile kina kuzuru kaburi aseme Mola mfikishie thawabu hizi za Qur'ani. Tunamwambia kwanza hili tamko hili kwamba ufanye hivyo, tupe hoja. Tunachukua kauli ya Imamu Shafi'i, kwa sababu sikujua kama litengenezwa swala la kifiqh au la usul fiqh katika kitabu chake Ar-Risala, kwamba al-fiqhu ilmu bimaarifati ahkami shar'iyya biadillatiha tafsiliya. Tupe dalili kwamba ukisema hivyo itakubalika, pamoja na kuivunja zile dalili za Shafi'i mwanzo alizozieleza Sheikh Yusuf. Anasema tafsiri ya aya ni halali. Tafsiri ya aya ni halali, anasema si halali. Ile tafsiri alieleza Sheikh Yusuf kwamba mwanadamu hanufai kwa asichokifanya, anasema si halali. Tunajibu hivi, kuna marajii tafsiri, marejeo ya mwanzo ya tafsiri Qur'ani wenyewe. Tupe aya iliyotuambia tafsiri hii sivyo. Wanachuoni wanatuambia hivyo. Rejea hata katika bahati nzuri hata sawa inatueleza. Lakini hakueleza kwa upana, rejea Ibn Kathir. Marejeo ya kwanza ya tafsiri ni Qur'an. Tupe aya inatuambia tafsiri hii sio. Hukupata marejeo ya pili ya tafsiri ni ahadithi. Tupe hadithi inayosema kwamba hii tafsiri hii sio. Hukuikutia huko anasema kaulu sahaba, kauli za masahaba, tupe inayosema hivyo. Hukuipata, turejee katika kauli tabi, tupe tabi aliyesema hii sio.
Onyeshe ilipopinga tafsiri hiyo kwamba sio. Kwa hivyo hatukubaliani nawe kwa tafsiri hiyo ni ijmaa. Halafu tunakuomba utunakilie ijmaa hiyo ya kwamba tafsiri hii sio. Imetolewa kitabu gani mashuhuri? Ni Majmuu, Mughni al-Muhtaji, au umekutia katika Fathul Azizi, au umekutia katika kitabu Al-Mughni, au umekutia kitabu chochote kile? Tueleze.
Shekhe, kwa mujibu wa wakati dakika zako zilizobakia ni 4.
Tueleze ijmaa haichukuliwe vyote, tunataka tuashirie kitabu ijmaa ilipopatikana kwamba haifai tafsiri hiyo. Halafu anasema nadhiri inasihi kwa kufanyiwa, yani mtu kama alikuwa na nadhiri ya kufunga hakufunga, inafaa kufungiwa. Alikuwa na nadhiri ya pengine kutoa sadaka hakutoa, inapaswa kutolewa. Tunakwambia na sisi tunakubaliana na wewe kwa sababu ziko.